Nataka nizungumze na njia ya nguvu ya walinzi wa kiroho wanaozuia baraka za watu. Angalia nguvu ya walinzi wa kiroho wanao sema vingi kwa kirefu. Nataka tu nikupe picha fulani ambayo itakusaidia. Katika ulimwengu wa kiroho kuna walinzi. Sisi pia tunatajwa kama walinzi. Hilo nitakuja kulieleza kwa wakati mwingine kwa jinsi yake. Lakini kwenye ulimwengu wa kiroho kuna walinzi wa kiroho. Na hawa walinzi wako kwenye makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ni walinzi ambao Mungu anatoa kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya wokovu wetu, kwa ajili ya baraka zetu, kwa ajili ya mafanikio yetu, kwa ajili ya ushindi wetu. Mungu anatoa. Lakini kuna walinzi wa kiroho wa ule upande wa pili wa shetani, ambao hao kazi yao kubwa ni kuzuia, ni kulinda, kumzuia mtu asipenye, asiende katika hatua fulani. Kwa hiyo kwa sababu ya umuhimu wa somo lenyewe nitajaribu kueleza. Twende kwanza kwenye kitabu cha Mathayo, tuangalie walinzi wa kawaida jinsi ambao wanafanya kazi. Mathayo 27. Mathayo 27 mstari wa 62 mpaka 66. Mathayo 27 mstari wa 62. Lakini utasoma mpaka mstari wa 66.
Mathayo 27 mstari ule wa 62 mpaka 66. Hata siku ya pili ndiyo, anasema hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanyika, wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu atafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kaburi mjuavyo.
Mkalilinde kadiri mjuavyo.
Nendeni mkalilinde salama kaburi mjuavyo.
Kadiri.
Imeandikwa hivyo.
Okay.
Ndio. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi.
Asante. Na wale askari walinzi. Sasa habari hii nimeitoa kama mfano ambao utakusaidia kidogo. Yesu Kristo hapa alikuwa amekwisha kuuawa, na baada ya kuuawa alikuwa amekwisha kuzikwa. Alikuwa ameuawa Yesu Kristo. Na habari ya kifo cha Yesu wengi tunajua habari zake. Lakini pia alikuwa amezikwa. Kuuawa ameuawa na kuzikwa amezikwa. Yuko kaburini. Na unajua wakati akiwa kaburini, wale waandishi na Mafarisayo na watu wote ambao walikuwa wameandaa jambo lile na kutimiza mpango ule, wakaenda wakamwambia Pilato, tumekumbuka yule mjanja. Hawasemi kwa habari kwamba yule Yesu ama nini, yule mjanja alisema ya kwamba baada ya siku tatu atafufuka. Baada ya siku tatu atafufuka. Tumekumbuka hilo kwamba amesema baada ya siku tatu atafufuka. Na ndio maana Unahitaji kuwa mwangalifu sana katika vitu ambavyo unawaambia watu. Kuna watu wengine ukiwaambia kitu, badala ya kukusaidia wao watachangia katika kukudidimiza. Hawa watu walimuua Yesu Kristo, lakini pamoja na kumuua walikwisha kumzika. Habari ya Yesu ilikuwa kama imekwisha, lakini angalia, wanasema tumekumbuka yule mjanja alisema kwamba baada ya siku tatu atafufuka. Alisema kwamba baada ya siku tatu atafufuka. Kama vile ambavyo wewe unaweza ukasema mahali popote kwamba baada ya siku tatu nitapata mtaji, baada ya siku tatu nitafungua duka, baada ya siku tatu napeleka mtoto shule. Baada, inaweza ikawa si siku tatu kama siku, ikawa labda ni wiki, ikawa labda mwezi, ikawa hata mwaka, kwamba nategemea huu ni mwezi wa ngapi? Ni wa 7, nategemea mwezi wa 12 nitafunga ndoa. Unaona, baada tukakumbuka, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema baada ya siku tatu, baada ya miezi mitatu, baada ya miaka mitatu, chochote kile. Lakini tumekumbuka alisema atafufuka, alisema atapata mtaji, alisema atapata mchumba, alisema ataolewa, alisema atanunua shamba, alisema atanunua gari, alisema atafanya graduation. Tunakumbuka. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunakuomba mzee Pilato, lile kaburi liweze kulindwa, lilindwe salama. Kwa nini? Kwa sababu wanafunzi wake wanaweza wakaja wakamwiba. Kwa sababu swala la kufufuka katika mazingira ya kawaida halikuwa linawaingia katika akili. Mtu akifa unajua amekufa. Sasa swala halikuwa linawaingia. Kwa hiyo akaona wanafunzi wanaweza wakaja wakamwiba. Wakishamwiba wakatangaza yule mtu kafufuka. Huu udanganyifu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Farao ya Pilato akawaambia, mnao maaskari ninyi, mnao wanajeshi ninyi, watu waliojifunza mafunzo ya kulinda, pelekeni maaskari wakalinde. Wakatuma maaskari. Walipotuma maaskari wakakuta lile jiwe limewekwa vile, wakagonga mihuri. Unafahamu kuna aina fulani ya ufungaji, kwa mfano wa barua. Unaweza barua ikafungwa, halafu ukachukuliwa muhuri ukagongwa kwenye zile pindo zilikofungiwa, ili mtu akichana huko inakopelekwa ikifunguliwa itajulikana, kwa sababu kwenye kurudishia ule muhuri hautafuatana pale kama ulivyogongwa mwanzo. Kwa hiyo wakagonga mihuri kwenye lile jiwe kuhakikisha kwamba haligeuzwi wala hatolewi. Halafu baada ya hapo wakalinda. Wanalinda asifanyaje? Asije akafufuka. Wanalinda asifanyaje? Asije pia wanafunzi wakaja wakamwiba. Kwa hiyo wakawa ni walinzi, wanazuia lile jambo la baraka, wanazuia lile jambo ambalo litatokea, ni jambo ambalo ni kubwa, jambo la kihistoria ambalo litatetemesha nchi. Anasema udanganyifu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kwa hiyo walinzi walikuwepo ili kulinda asije akaibiwa, ili kulinda asije akafufuka. Huu ni ulimwengu wa mwili tu kawaida. Kwenye ulimwengu wa kiroho uko vile pia. Wakati uliopita nilijaribu kuonyesha juu ya milango ya baraka na mambo mengine. Kila penye mlango wa baraka na baraka mtu akipata upenyo, huwa kuna walinzi wa kiroho upande wa Mungu. Lakini pia huwa kuna walinzi wa kiroho upande wa shetani, ambao hawa walinzi wanamlinda mtu asitoke kwenye hizo hali alizonazo, asitoke kwenye hiyo hali mbaya alionayo. Na hawa walinzi usifikiri kwamba wanaonekana kwa macho, kwa sababu ni wa kiroho. Labda upate ufunuo wa kiroho ufunuliwe, lakini kimwili hawaonekani. Kuna watu wanatembea lakini wanalindwa. Kuna wakati ambapo nilikwambia dada zangu mimi huwa hawaolewi. Dada zangu na dada wanne mimi huwa hawaolewi, lakini pia wakiolewa huwa hawakai na waume. Kwa nini? Kwa sababu kuna walinzi wanaowalinda wasiolewe, na akiponyoka akiolewa, wanawalinda wasikae na waume, warudi tena wakae kawaida. Huwa kuna walinzi wa kiroho wanalinda watu wasifanikiwe. Kwamba unatakaje kusoma wewe wakati kwenye ukoo wenu hakuna aliyesoma? Unatakaje kununua gari wakati hakuna kwenye ukoo wenu aliyenunua gari? Wanakulinda. Na ukijaribu kutoka, Watakurudisha. Ukijaribu watakurudisha. Hawa watu, hawa walinzi ni mapepo, ni mashetani ambayo yanakaa ndani ya watu. Kwa maneno mengine, okay, labda nieleze hivi. Wako aina tatu. Nafahamu nacheza na muda kwa sababu muda pia unakwenda. Wako aina tatu. Aina ya kwanza, kuna walinzi ambao wanakaa ndani ya mtu ili kumlinda aendelee kukaa na kuishi kwenye hali hiyo hiyo. Hawataki utoke, hawataki ubadilishe, hawataki ubadilike, hawataki ununue vitu vipya, hawataki ujenge, hawataki yani uendelee kuishi katika hali ambayo unayo. Hiyo ni aina ya kwanza kabisa ambao wapo. Hawa wanapoona mtu anatoka kwenye hatua fulani, wanamrudisha kwenye ile hali mbaya aliyokuwepo. Na ndio maana unaweza ukasikia watu wanasema, yule jamaa aliachaga pombe bwana, lakini amerudia pombe tena. Yule aliachaga mambo ya umalaya, lakini amerudia tena. Yule aliachaga wizi, usimuone vile, alikuwa ni mwizi sana, lakini kuna wakati ambapo aliacha, lakini karudia tena mambo ya wizi tena. Unaona yule wanamlinda. Kama ni ugonjwa fulani, wanahakikisha kwamba huo ugonjwa hauondoki kwenye mtu. Ukijaribu kuondoka utasikia kafanya kosa ambalo limfanya amerudi. Kama ni ugonjwa hauondoki. Unaweza pia kumwombea mtu mwenye tatizo kama hilo, hawa walinzi wakiwepo wanakataa. Umewahi kuona mtu ni mgonjwa, kazidiwa kabisa, kakaa hapo chini, anataka hata kufa, anataka hata hivi. Watu wanakuja pale wanasema, jamani, afadhali tumemwona mwinjilisti wa kanisa hapa, mtumishi wa Bwana, muombeeni tu, anahitaji maombi ili aweze kupona. Yeye mwenyewe akishaona muombaji akiambiwa kuna mwinjilisti amekuja, anataka akuombee kidogo hapa, Mungu aweze kuponya, anakataa. Ni mgonjwa anataka kufa, lakini anakataa. Anasema hapana, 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 hapana. Yaani anakataa. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna walinzi wanamlinda. Kwa ajili ya muda nikwambie aina ya pili. Aina ya pili, kuna walinzi ambao wanawafungia watu wasiingie katika milango ya baraka zao. Yaani kila wakati mlango wa baraka unapofunguka, wao wanafunga ili mtu asiingie. Kila mahali penye baraka huwa pana mlango, lakini kila mahali penye mlango huwa pana walinzi pia. Ni kitu ambacho ni cha muhimu uweze pia akufahamu. Mathayo 8:28. Mathayo sura ya 8 mstari wa 28, twende pale. Yesu Kristo alikuwa ametoka kwenye mashua, na hii mashua alikuwa pamoja na wanafunzi wake. Na unajua walipokuwa wametoka kwenye mashua wakaenda katika eneo fulani, na walipoenda katika lile eneo kwenye mashua kulikuwa na misukosuko, kulikuwa na vitu, lakini wamefanikiwa kupita. Walipotoka kuna kitu kilitokea, mstari wa 28, Mathayo 8:28.
Mathayo 8:28 anasema, naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kupita njia ile.
Hata mtu asiweze kuipitia njia ile. Sikiliza nikwambie, hawa watu wenye pepo walikuwa ni watu ajabu. Walikuwa wanakaa makaburini. Walikuwa kule makaburini ndiko ambako wanaishi. Yaani, lakini sasa haya makaburi mahali yalipojengwa palikuwa na njia ambayo watu wanapitia. Na angalia, ni njia ya miaka nenda miaka rudi. Na kuna watu ambao wanapita kwenye ile njia. Na wakipita hawa watu wenye mapepo hawana shida, pana njia pale. Sasa Yesu Kristo akiwa ameshuka mashuani na wanafunzi, ghafla wakati anaelekea kwenye ule mji wa Tiro na Sidoni, wakati anaelekea kwenye ule mji wa Tiro na Sidoni, hawa watu wawili wenye pepo, Biblia inasema wakatoka makaburini, ni wakali kweli kweli. Na walikuwa ni wakali, wamekaa pale kwa muda mrefu, wanazuia watu wasipite ile njia. Kuna njia ambazo zinazuia. Angalia, ni watu wa kawaida, wanaonekana ni watu, lakini ndani yao kuna mapepo yanazuia watu wasipite ile njia, njia ya maendeleo, njia ya kwenda kwenye mji wa Tiro na Sidoni, njia ya kufanikiwa, njia kuna wanazuia, yani wanakaa pale kuzuia. Hii ni aina ya pili, lakini kuna aina ya tatu pia.
Kuna aina ya tatu ambayo pia nataka nikwambie katika mchana huu wa leo, ni walinzi ambao ni wa katika miji au katika taifa. Kama hawa walikuwa wanazuia watu binafsi, lakini pia wanalinda ule mji kwa jinsi moja ama nyingine. Unafahamu, kwa mfano kuna wakati fulani niliwaambia kule kwetu, kwa mfano Tanga kule kijiji ambacho tumetoka huko vijijini, watu ni wachawi kule, si kawaida. Maisha yao ni ya uchawi na hawataki mtu yeyote aendelee. Wanajisi fulani, mtu akijenga kidogo utakwamishwa. Mtu ukitaka kusoma kidogo utakwamishwa. Yaani kuna kitu utakwamishwa. Yaani hawataki kabisa. Nakumbuka wakati fulani nikiwa ninasoma, nikirudi likizo kule, yaani baba ananiuliza mnafungua lini shule? Nilikuwa nasoma Old Boys Sekondari hapo. Mnafungua lini? Alafu ninasema tarehe ya kufungua. Yaani ile tarehe ikifika anataka kuona hata siku moja kabla au mbili kabla nimeondoka. Akiona huondoki au kuna kitu kimetokea, huondoki. Kwa sababu wanaweza wakakuzuia usiondoke tena. Ukakaa maisha hayo tu. Wako hivyo. Watu wengine wamekwenda mijini, wamepata upenyo, wamepata kazi nzuri, wamepata mafanikio, wakirudi kule kusalimia, wanaishia moja kwa moja kule. Hawatoki tena. Yaani kuna walinzi katika miji, katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo hii ni aina nyingine. Lakini sasa labda nikupe mfano kidogo ambayo itakusaidia. Umewahi kuona mtoto anasoma vizuri, anajitahidi kweli kweli kwenye masomo, anajitahidi kwenye masomo, alafu baada akifikia kwenye kufaulu anafaulu. Akifaulu atakuwa aende sekondari au apige hatua nyingine. Mzazi anakataa, anasema mimi sisomeshi, sina hela ya kusomesha mimi. Nimewahi kuona wazazi ambao wanamuita mtoto wake na kumuonya kwamba ni kwa nini umefaulu, kwa nini unaniletea matatizo huku kijijini na kila mahali serikali inanifuatilia, kwa nini umefaulu? Yaani mzazi anatumika, anamzuia. Yaani kuna roho zinatumika. Hawa walinzi wanakuwa ndani ya watu ili kuzuia. Wakati mwingine kuna watu ambao anaweza kawa na uchumba, anakuwa na uchumba, unakwenda vizuri, amani ipo, baada ya muda unavunjika. Na watu hawajui kwamba ni nini. Kuna hivi vizuizi, kuna hawa walinzi ambao wanazuia huyu asioe au wanazuia huyu asiolewe. Unaona, kuna hawa walinzi, ni walinzi wa ajabu sana. Wanaweza kazuia mshahara usipande, miaka nenda miaka rudi. Watu wanakuja wanapandishwa mishahara, wanapandishwa vyeo, wewe ukawa pale. Yaani una historia tu kwamba huyu ndiye alianzaga hili shirika, lakini toka alipoanza mpaka leo mshahara ni ule ule. Wengine wanakuja mishahara inapanda, wengine wanakuja vyeo vinapanda, wengine ye yuko pale tu. Yaani namna hiyo kuna walinzi hawa wanamzuia mishahara isipande. Kuna watu ambao kuna walinzi hao wanaweza kazuia hata mifugo ulionayo isizae. Mifugo, yaani unafuga tu mbuzi, kondoo na ng'ombe, hazizai. Hazizai. Yaani ni zile zile miaka nenda miaka rudi. Wanaweza kuzuia biashara isilete faida. Biashara kabisa. Unafanya biashara, yani pesa unayopata ndiyo ya kula na kulipa hao wanaofanya kazi. Baada ya hapo hakuna faida. Kwa hiyo miaka 8, 10, 15 biashara iko vile vile, haibadiliki. Yaani mtu anaweza akasema miaka 6 iliyopita niliwahi kuja hiki kijiji, nilikuta hili duka liko hivi hivi, na leo baada ya miaka 6 liko vile vile, hakuna mabadiliko. Yaani anachopata ni hela tu ya kula hizi na kulipa kodi ya ile nyumba. Baada ya hapo hakuna faida ya kuendeleza. Yaani wanaweza hawa walinzi kufanya vitu fulani vya namna hiyo, vinaonekana kama vidogo, lakini athari zake zinakuwa ni kubwa. Uchumi wanaweza kuzuia usikue, mimba wanaweza kuzuia isishike au ikaharibika. Hawa ndio wanaotumiwa na zile roho za kuchelewesha vitu. Kuna roho fulani ambazo zinaitwa za kuchelewesha, zinachelewesha mambo. Na roho nyingine ni roho ya wenyeji. Hawa ndio wanatumika, roho ya wenyeji na roho ya kuchelewesha vitu. Wenyeji hawataki mtu abadilike, hawataki hatua mpya ipigwe, lakini za kuchelewesha zinachelewesha kupata ndoa, zinachelewesha kupata elimu, zinachelewesha kupata kazi, zinachelewesha. Hawa walinzi ndio wanatumika ili kuzuia. Kwa hiyo tutaendelea kuona jinsi ambavyo tunaweza kushughulika nao, kwa sababu leo nataka tuwapige walinzi kwa jina la Yesu.
Sema amen. Leo umewahi kutana na watu ambao wanamzuia mtu asiokoke? Mtu anataka kuokoka kabisa, lakini wao wanamzuia, wanasema hamna, hii hamna, hiyo ni uongo, ni dini mpya tu zimekuja, ni nani, ni yani wanamzuia tu. Wao wanaonekana wa kawaida, lakini wanamzuia. Naomba mtoto anyonyeshwe, mnyonyesheni. Si mchana umeshafika kwa ajili ya watoto, mnyonyesheni. Wanamzuia ili asiokoke. Yani wanazuia kabisa. Yani wanaweza kugombana hapo kwa sababu tu mtu asiokoke. Ngoja nikupe mifano miwili ambayo itakusaidia. Petro kuna wakati ambapo alifungwa, Matendo ya Mitume 12:1 mpaka 6. Petro akiwa gerezani, Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Twende pale. Twende pale Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Sikiliza hayo maneno, yatakusaidia kidogo.
Mstari wa kwanza mpaka 6 katika Matendo ya Mitume. Anasema, panapo majira yale yale Herodi mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Kuwatenda vibaya baadhi ya watu wa kanisa.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea kumshika na Petro.
Akamshika na Petro.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachushwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde.
Angalia huyu Petro kwenye mstari wa 4, alipokwisha kumkamata akamweka gerezani. Maandiko yanasema akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne. Wanamlinda mtu mmoja, lakini vikosi vinne vya askari wanne wanne.
Wamlinde, anasema akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza.
Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Hasa huyu Petro jamani ni mtu mmoja tu. Amekamatwa, kashikwa na mambo mengine, kawekwa gerezani. Anasema ni vikosi vinne vya askari wanne wanne wanaomlinda Petro. Lakini angalia hapa, amelala katikati ya walinzi wawili. Petro analindwa. Kuna ulinzi wa kawaida wa kimwili tu kawaida, lakini nazungumzia ulimwengu wa kiroho hutenda kazi kwa jinsi hii. Wanamwekea mtu ulinzi. Ila angalia hapa, pana kitu cha kutia moyo. Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Sasa twende Matendo 16 mbele kidogo. Nakupa mfano wa pili tena. Matendo 16 pale mbele.
Matendo 16
mstari wa 19 mpaka wa 24.
Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakamkamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakamvua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana.
Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana.
Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale.
Akawafunga miguu kwa mikatale. Asante sana, mpaka mstari wa 24. Huu ni mfano mwingine wa Paulo na Sila. Walikuwa wamefanya huduma, wamefanya kazi, watu wanafunguliwa, wanaponywa na mambo mengine. Na Biblia inasema kuna binti mmoja ambaye alikuwa na mapepo ya uaguzi. Paulo wakamhudumia, akafunguliwa, akawekwa huru.
Na alipowekwa huru, maandiko yanasema bwana zake walipoona tumaini la faida yao limepotea. Walikuwa ni walinzi hawa. Walipoona lile tumaini walilonalo limepotea, wakaanzisha vurugu. Wakawakamata Paulo na Sila, wakawapiga, wakawavua nguo, wakafanya hivi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Na kwa sababu ya ile amri, alipowatupa ndani, ilibidi awafunge miguu kwa mikatale, awafunge pia na mikono na mambo mengine wakiwa ndani. Haya matukio yote mawili ambayo nimekuonyesha, la Petro waliomtoa gerezani ni malaika wenyewe kabisa, akiwa amelala katikati ya walinzi, alipigwa ubavuni akastuka, akaona kama maono, akapita geti moja baada ya jingine, moja baada ya jingine, na baadaye walipoona wamemtoa kiasi cha kutosha, malaika wakamwacha. Ni malaika walimtoa baada ya kanisa kumwomba Mungu kwa juhudi. Leo tutamwomba Mungu utoke kwenye vifungo kwa jina la Yesu. Lakini angalia Paulo na Sila walifungwa pia katika vyumba vya ndani, na walikuwa pia walinzi, na kulikuwa na minyororo imefungwa kila. Lakini maandiko yanasema panapo usiku wa manane, Paulo na Sila. Mimi hawa watu ni wa kipekee kwa sababu walikuwa na minyororo, wamefungwa. Minyororo ilikuwa inawazuia wasitembee tembee, wasiende huku wala kule. Kama jinsi ambavyo maisha mengine yamewekewa hiyo minyororo, hawezi kupiga hatua, hawezi kwenda, hawezi kufanya biashara akafanikiwa, hawezi kupata kazi, hawezi. Unaona, minyororo imewafunga. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimsifu Bwana na kuomba. Na walipokuwa wakimsifu Bwana na kuomba, Biblia inasema likatokea tetemeko. Lilikuwa ni tetemeko la ajabu. Likatokea tetemeko, na lile tetemeko likasababisha minyororo ikakatika, milango ya gereza ikafunguka. Haleluya, ikafunguka. Ni maombi yangu kwamba mchana wa leo misingi ya magereza itetemeke. Tetemeko litokee, tetemeko litokee, tetemeko litokee, na milango ifunguke. Hawa walinzi wanaolinda watu, ndugu zangu, ni wa ajabu sana. Lakini sasa ngoja ni twende kwenye hatua nyingine. Tunawashindaje hawa walinzi? Tunawashindaje hawa walinzi? Hawa walinzi, kwanza lazima wewe binafsi utambue kwamba kuna hali ya kulindwa ili usiziendee baraka zako. Petro ni Mungu tu alihusika. Paulo ni Mungu tu alihusika. Lazima binafsi utambue kwamba kuna kitu, kuna mahali kila ninapotaka kupiga hatua sipigi, kila ninapotaka kuendelea siendelei. Wenzangu wanatoa shuhuda wamefanikiwa, lakini mimi, lazima wewe binafsi utambue, wewe mwenyewe utambue. Ni kitu ambacho ni cha kwanza cha muhimu kabisa. Petro alijua yuko gerezani, kanisa litambua amefungwa, na hawakuwa na njia isipokuwa kumwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Na ngoja nikwambie, unaweza ukawa kwenye vifungo mpaka ndugu zako wenyewe, kanisa lenyewe, watu wa Mungu wenyewe wakafikiri huwezi kutoka. Maana walimwomba Mungu, lakini kama watu wasioamini. Petro ametoka, na alipotoka maandiko yanasema akaenda moja kwa moja mpaka kwa Mariamu mama yake Marko, kwa sababu alikuja watu wanakusanyika kule nyumbani, na ndio maana nasema ni vizuri sana kukusanyika kule nyumbani. Akaenda kule nyumbani, na alipofika akagonga kwenye kilango cha lango. Lango lilikuwepo pale, geti lilikuwepo pale, na kulikuwa na mlango mdogo pale. Ule mlango mdogo ndio Petro akawa anagonga pale. Watu wakiendelea kuomba ili atoke gerezani, wakiendelea kuomba Mungu ahusike, na Petro anagonga. Na kijakazi mmoja akaenda pale akachungulia, alipochungulia akasikia sauti ya Petro, kachungulia kwenye kilango, ni nani? Kamwona ni Petro. Lakini sasa unafunguaje? We ni mjakazi wa nyumbani, unafunguaje? Akarudi watu wakiwa wanaomba, na alipoomba wakamwambia, jamani, Petro yuko mlangoni anagonga. Wakamwambia, wewe una wazimu wewe. Kwa nini? Kwa sababu anajua vifungo alivyofungwa Petro si vya kawaida, hawezi kutoka kawaida.
Unasema maana fikiria askari wa vikosi vya askari, vikosi vinne vya askari wanne wanne, halafu anapolala ni katikati ya walinzi wawili. Anatokaje? Unatuambiaje? Sasa jamani, namsikia anagonga. Yuko nje anagonga. Watu wakaendelea kuomba, akaendelea kugonga, na yule binti akaendelea kusema yuko nje. Na unajua walipo nani, akaenda mtu mzima kwa alipofika akakuta kule Petro ametoka gerezani. Haleluya. Pamoja na ulinzi mkali uliokuwepo, Petro alitoka gerezani. Pamoja na ulinzi uliowekewa na koo zenu na mizimu yenu na uchawi, leo utoke kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye hilo gereza la shida, toka kwenye hilo gereza la mateso, toka kwenye hilo gereza la taabu. Leo kanisa litamwomba Mungu kwa ajili yako. Haleluya. Panapo majira ya usiku wa manane, Paulo na Sila wakaanza kuimba. Ndio maana wakati ule wa sifa, hebu tumsifu Mungu, hebu tucheze mbele za Bwana, hebu tufurahi. Mbona tulivyokuwa duniani tumecheza na miziki ya madisco? Bwana asifiwe sana. Si wengine mlicheza madisco? Au hayo madisco hamjawahi kuyakuta nyie? Kulikuwa na madisco, watu wanaenda disco usiku mzima. Tulicheza huko duniani. Kama tuko ndani ya Yesu Kristo na kama tunaruhusiwa kucheza, hebu tucheze mbele za Bwana. Paulo na Sila wakaanza wakiwa na minyororo, wakiwa bado wamefungwa, hawakuwa wameshafunguliwa, walikuwa bado wamefungwa. Wakaanza kumsifu Bwana. Walipokuwa wanasifu, maandiko yanasema wanaomba. Paulo anaimba, Sila anapokea. Sila anaimba, Paulo anapokea. Walipokuwa wanaendelea, ghafla maandiko yanasema likatokea tetemeko, misingi ya gereza ikatikisika. Sikiliza kanisa, misingi ya uchawi leo itikisike, misingi ya mizimu leo itikisike, misingi ya umasikini leo itikisike, misingi ya laana leo itikisike kwa jina la Yesu. Vifungo vikalegezwa, minyororo ikakatika. Paulo na Sila milango ikafunguka, wakawa huru kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye umasikini, toka kwenye hiyo laana, toka kwenye hiyo mikosi, toka kwenye hiyo bahati mbaya. Hao walinzi katika siku ya leo tunawapiga kwa jina la Yesu Kristo, tunawashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie, walikaa pale ili Yesu asifufuke. Walilinda kaburi ili Yesu asifufuke. Maana baada ya siku tatu inasemekana atafufuka. Lakini ngoja nikwambie kilichotokea. Malaika alishuka mbinguni. Malaika alishuka kutoka juu. Na aliposhuka, maandiko yanasema akashuka pale, na aliposhuka akalivingirisha lile jiwe ambalo lilikuwepo mlangoni mwa kaburi. Biblia inasema akalikalia. Mchana wa leo malaika wakalie hayo mawe ya matatizo, hayo mawe ya shida, hayo mawe ya mateso, wayakalie kwa jina la Yesu. Biblia inasema walinzi walikuwa kama wafu. Hebu sema walinzi walikuwa kama wafu. Sema tena walinzi walikuwa kama wafu. Sema tena walinzi walikuwa kama wafu. Mathayo 28. Mathayo 28. Walinzi walikuwa kama wafu. Mathayo 28. Angalia pale. Angalia mstari wa 4.
Mathayo 28 mstari wa
Unapotaka kujua hiyo habari yote, au anzia mstari wa kwanza kwa ajili ya watu ambao hawasomi Biblia. Angalia mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
Ikapambazuka siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma ilikuwa Jumapili kama leo.
Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
Na tazama, palikuwa na tetemeko kila mahali ambapo walinzi waliangushwa, kila mahali ambapo watu walitolewa kwenye vifungo, matetemeko yalitokea. Patazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi.
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
Ndiyo. Yes.
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
Ndiyo.
Na kwa kumwogopa
Na kwa kumwogopa
wale walinzi wakatetemeka,
wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
wakawa kama wafu.
Haleluya! Kwa kumwogopa huyo malaika, malaika wako ashuke leo. Mataraboseka, malaika wako ashuke leo, akutoe kwenye tabu. Malaika wako ashuke kwa kumwogopa huyo malaika. Biblia inasema wale walinzi wakawa kama wafu. Jamani, mnafahamu wafu eh? Si mmeshazikazika huko kwenu huko? Wafu wale wale kama wale wale wajomba na shangazi na baba wakubwa na wale marafiki. Malinzi wakawa kama wafu. Yaani mfu hawezi kujigeuza, hawezi kuongea, hasikii, hafanyi hivi. Yani wale walinzi wakawa kama wafu. Hawa walinzi wanaokuzuia usifufuke, hawa walinzi wanaokuzuia usitoke, hawa walinzi wanaokuzuia usipate mtaji, hawa walinzi wanaokuzuia usipate mtoto, hawa walinzi wanaokuzuia usitoke kwenye umaskini, hawa walinzi wawe kama wafu leo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wakawa kama wafu. Rabasikalabos. Kama wafu. Yani mfu anakutazama hivi lakini hakuoni. Mfu anakutazama hivi lakini hawezi. Yani mfu wakiwa wafu hapa, we unaweza ukapita hivi ukaenda kuchukua baraka zako, hawana cha kufanya. Wawe kama wafu. Wawe kama wafu. Haijalishi walinzi wametoka wapi. Haijalishi wanamtumia nani. Pale makaburini walikuwa wanamtumia yule mtu. Wamemvaa yule mtu, ni mapepo, majini yamemvaa. Baada ya hapo watu wasipite hiyo njia, watu wasipite kwenda kwenye huyo upenyo, watu wasipite kwenye huo utajiri. Watu walikuwa wakawa kama wafu. Maana yake ni kwamba Yesu akatoka kaburini. Haleluya. Yesu akatoka kaburini. Niliwahi kuambia wakati fulani hapa kwamba lile jiwe lilivingirika na kukaa pembeni, mlango uwe wazi. Si kwa ajili ya Yesu tu kutoka. Yesu anaweza kutoka hata bila lile jiwe kuvingirishwa. Kuna wakati alikaa kwenye nyumba moja hivi akapenya kwenye upenyo, kwenye dirisha, madirisha yamefungwa, yeye akaingia ndani. Anaweza, lakini kwa ajili ya imani yetu tu ndio jiwe limewekwa pembeni. Na mimi nafurahi hawa malaika walilikalia. Hili jiwe ni kizuizi. Kile kizuizi kinachozuia usifanikiwe, malaika wakikalie. Malaika wakikalie. Kizuizi kiwe hapa, malaika wakikalie. Wakikalie. Haleluya. Wakikalie. Malaika wakikalie kile kizuizi kinachozuia usipate ada, kinachozuia usipate mtoto, kinachozuia usipate mchumba, kinachozuia kile kizuizi, malaika wakikalie leo. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila kizuizi, kinachozuia nisifanikiwe, kinachozuia nisipate upenyo, kinachozuia nisitoke, kinachozuia nisimuone Mungu, hicho kizuizi, siku ya leo, ninaagiza malaika wangu, malaika wangu, washuke, washuke, na kukikalia, na kukikalia, na kukikalia, na kukikalia, kwa jina la Yesu.
Kila kizuizi kinachozuia nisifanikiwe, kinachozuia nisipate upenyo, kinachozuia nisitoke, kinachozuia nisimuone Mungu, hicho kizuizi, siku ya leo, ninaagiza malaika wangu, malaika wangu, washuke, washuke, na kukikalia, na kukikalia, na kukikalia, na kukikalia, Kwa jina la Yesu.
Hebu kaa dakika moja ama mbili. Kaa tena dakika moja ama mbili. Sasa wacha nitaje haya mambo haraka haraka tuweze kumaliza na kuondoka. Kwa hiyo la kwanza, utambue kwamba kuna hali ya kulindwa ili usiendelee kuziendea baraka zako, kama jinsi ambavyo tumeona Petro ni Mungu alihusika, Paulo na Sila ni Mungu alihusika. Lakini kuna jambo la pili, uwakatae na kuwapiga walinzi wanaozuia milango ya baraka zako mpaka wawe kama wafu. Wakatae, wakatae, kwa sababu wengine tumewakaribisha wenyewe, wengine tunawakumbatia, wengine tunawashika. Wakatae. Hili ni jambo la pili. Lakini kwa hiyo utakapokuwa unakataa kulindwa, lazima ukatae, kwa sababu hawa walinzi ni roho ambazo zinatumika kuwatumia wachawi, kutumia mapepo, kutumia majini, kutumia vitu vya namna mbalimbali. Kwa hiyo ni lazima ukatae kulindwa na wachawi na mapepo na nguvu za giza na mambo mengine. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, ubomoe. Kuna hali ya kubomoa ngome na misingi yote ya milango ya kiroho ambayo inazuia baraka zako zisitokee. Ukatae na kubomoa. Kwa nini? Kwa sababu kuna ngome katika maisha ya watu, kuna misingi imejengwa kwenye maisha ya watu ambayo inazuia. Unaona, kwa mfano Yoshua walipokwenda pale ili waingie Yeriko, Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa, lakini pia ulikuwa na kuta kila upande. Kwa hiyo hakuna jinsi ya kuingia kule ndani ambapo kulikuwa na matunda, kulikuwa na asali, kulikuwa na maziwa. Hakuna jinsi ya kuingia mpaka ngome zile zilipobomoka, mpaka milango ile ilipobomoka. Kwa hiyo walipewa maelekezo kuimba, kuzunguka, kufanya hivi mpaka ngome zianguke. Zilipoanguka ndipo wakaingia ili kuteka baraka zao na kuchukua baraka zao walizoahidiwa. Hizi ngome mpaka zianguke. Joshua aliacha laana mahali pale, akasema na alaaniwe mtu yeyote atakaye ujenga tena ukuta ule. Atafiwa na mtoto kati wa kuweka misingi, halafu ikifikia mahali pa kuweka milango pia atafiwa na mtoto. Ni laana ambayo aliweka. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa ule ukuta unazuia watu wa Mungu wasiingie kwenye baraka zao. Na ndio maana leo tunapobomoa hiyo, kati ya mtu ambaye ni wa kumlani leo ni yeyote atakayejenga tena msingi wa kukuzuia usifanikiwe. Yeyote ambaye atajenga msingi huo tena, haijalishi ni mchawi, ni mganga, haijalishi, yeyote atakayejenga msingi ili wewe usipenye, yeyote ambaye atajenga tena ngome ili wewe usifanikiwe, yeyote leo na alaaniwe kwa jina la Yesu. Leo na alaaniwe kwa jina la Yesu. Joshua alimlani. Na alitokea mtu mmoja miaka mingi sana baadaye akajaribu kujenga. Alipojenga laana ilikamata. Alipoendelea laana ikashika tena. Na watu wakakumbuka kwamba hii ni ile laana Joshua aliacha. Kwa nini tuwaache wajenge ngome? Tuache wajenge vizuizi? Ndugu zangu, tumetoka kwenye maisha ya ajabu. Kama si Mungu tusingetoka. Kama si Mungu pengine tungeshakufa. Kama si Mungu wewe umeshafikiri ungekuwa wapi? Ungekuwa wapi? Inawezekana sasa hivi ndio ungekuwa mganga wa kijiji, au ungekuwa mchawi. Inawezekana sasa hivi ungeshakufa, au ungekuwa yule mentor ambaye anaokota makopo mjini, amefanywa kuwa kiti, watu wanapata utajiri kwa ajili yake. Nilikutana na baba mmoja ambaye alikuwa anafanya toba fulani. Mke wake huwa anasumbuliwa sana na kukohoa, kikohozi kikali, na kikohoa ni kikali mpaka anatema damu huyu mama, mpaka anatema usaha, na hatoki ndani, usaha ama damu anatema. Na huyu baba alipokuwa pale, tulikuwa tunaongea naye, tunamshauri mambo fulani na kumcancel kwenye vitu fulani. Baba akasema alipata mali nyingi, lakini kuna mahali alikwenda, alipokwenda kuna kitu alipewa, na hicho kitu kikawekwa ndani ya mke wake kulingana na masharti ambayo alipewa. Sasa mke wake vile anapokohoa hivi ni biashara inachanganya. Akitema damu, damu hivi akitema, mteja mwingine amekuja. Anaugua wakati mama anaumwa, yuko hoi hoi miaka mingi, wana pesa lakini pesa za hivyo. Huyu baba akawa anatubu, analia, anasema yani angalia watu wana vitu wanawekewa. Nimekupa ule mfano wa yule mama ambaye hawakupata mtoto kule, lakini kuna viungo metu na ni shangazi yao. Shangazi tu. Tunapozungumzia watu ambao wanaweka vitu na mambo mengine, wanakuwa kama walinzi ili usipate. Usifikiri wao tunalizungumzia watu wa ajabu watatokea wapi? Wengine wale shangazi zetu, wengine wale dada zetu, wengine wale wajomba zetu. Mimi nimeona mpaka familia watu wamezaliwa kwenye nyumba moja, baba mmoja mama mmoja, hawaelewani ndugu. Tena mwingine akifanikiwa mwingine anampiga vita mwingine, mwingine anamloga mwingine. Nimeona. Usifikiri watu tunaongelea watu wa ajabu sana na mambo mengine. Wengine ni watu wa kawaida tu, wanakuwa kama walinzi. Walinzi ni watu wa kipekee sana. Walinzi wanalinda usalama, wanalinda huyu mtu tumeambiwa maisha yake tabaki hivi basi. Kila ukitoka wanakurudisha, kila ukitoka wanakurudisha, kila ukitoka, kila mlinzi anakuwa pale. Kwa hiyo lazima tujue ushuhuda wa mzee wetu hapo Nimrod. Ushuhuda ni wa ajabu sana. Umesikia Amani inakuwepo kila wakati. Ikifikia tu saa ya kuoga ni shida. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hapo pana mlinzi anakaaga hapo. Pana mlinzi hapo. Bwana asifiwe sana. Joshua alimlani. Leo kwa jina la Yesu, walinzi wanaolinda usipige hatua, wanaohakikisha wanakurudisha nyuma, tunawalani kwa jina la Yesu. Lazima wachague kuokoka ama kuishi kwenye hizo laana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ubomoe, na kubomoa si jambo tu la ili mradi kusema Baba katika jina ninabomoa. Piga. Wale unafikiri wana huruma na mtu. Watu ambao mtu anapokufa wanafurahia. Watu unapopata shida wanafurahia, unapoteseka wanafurahia. Sio hiyo. Lakini angalia, hilo ni jambo la tatu, bomoa na kuharibu. Kuna mtu mmoja katika maandiko ambaye twajifunza, Yoshua, nimekuambia habari zake. Kuna mtu mwingine anaitwa Samsoni. Samsoni alikwenda mahali, alipokwenda mahali kulikuwa na walinzi. Na yeye Samsoni alikuwa na binti kule, ni mchumba wake. Kwa hiyo alikuwa anakwenda pale atalala kwa mchumba wake. Na alipofika akafanikiwa kuingia. Lakini alipofanikiwa kuingia, wale watu wa mji na walinzi wakajua Samsoni yuko ndani. Kaingia kwa yule binti kule, analala kule. Sasa wakajua huyu Samsoni asubuhi si ataamka apate kuondoka. Sasa sisi kama walinzi tutahakikisha kwamba tunamkamata. Kwa hiyo wakawa wanazunguka lile eneo na mambo mengine. Wao wanategemea asubuhi, wanangoja tu mpaka asubuhi. Wanajua hawezi kulala kwa mchumba wake au mke wake aondoke usiku, hapana, ni mpaka asubuhi. Biblia inasema Samsoni usiku wa manane aliinuka usiku wa manane. Alipoinuka usiku wa manane, maandiko yanasema yale mageti ambayo walinzi wanalinda, wanazunguka kuta na mambo mengine, labda walishangazwa. Kama kuna ambaye alimuona alishangaa. Samsoni alikwenda kwenye lile geti akaling'oa. Geti ni mageti ya milango ya miti, akaling'oa. Alafu alipoling'oa, maandiko yanasema akalipeleka mlimani. Unajua ukilipeleka bondeni kila mmoja ni rahisi kulifuata. Akalipeleka mlimani, yani kama hapa ung'oe geti fulani alafu ukalipandishe mlima Kilimanjaro. Kule mlima Kilimanjaro kule kwenye theluji ndio unalitupia huko sasa. Bwana asifiwe sana. Watu wakitaka geti liko hapo, sasa liko mlima Kilimanjaro. Kupanda pale mpaka upimwe, mpaka unani, uangalie pressure, uangalie unapanda kilele kidogo namna umechoka huko hoi, wanasema mrudisheni, atafia huko juu. Bwana asifiwe sana. Anahakikisha kwamba halirudi, halijengwi upya. Lazima tubomoe, tubomoe, tubomoe. Haleluya. Lazima tubomoe. Hilo ni jambo ambalo nimekwambia ni la tatu. Jambo la nne, lazima uombe kibali kwenye maisha yako. Kwa sababu hawa walinzi, kati ya vitu ambavyo wanafanya ili mtu asipate upenyo ni juu ya vibali. Wanaondoa kibali kwa mtu. Kwa hiyo unakuwa huna kibali kwa mchumba, unakosa kibali kwa mume au mke, unakosa kibali kwa watoto, unakosa kibali kwa maeneo ya kazi, unakosa kibali katika maeneo fulani. Baada ya hapo inakuwa ni tatizo. Hebu simama kwa miguu yako. Shepasetiposika rintarabosakalamasika shenterebosakamasi yatasetapasika rampasa. Sikiliza nikwambie, kuna walinzi, na hawa ambao nimezungumzia ni walinzi ambao wanaleta uharibifu, wanakuzuia usifanikiwe, na unapotaka kwenda wanakurudisha. Kuna walinzi wa baraka zetu, sijazungumzia hao. Hao ni aina nyingine baada ya kupata upenyo, lakini hawa ni wale wa uharibifu, wanazuia Yesu Kristo asifufuke. Ndiyo, walikuwa wanazuia hiyo, na kama atafufuka sijui angefanyaje. Mimi nafikiri kwa sababu wamehakikishwa kwamba amekufa, wangemuua tena pale, kwa sababu wanataka kuhakikisha kwamba anakufa kama walivyotangaza. Biblia inasema hata kama wanafunzi wangekuja wafanye jaribio la kuiba mwili, wangepambana nao. Ni walinzi wa ajabu, ili Yesu asifufuke, kwa sababu Yesu lilimkabili hilo. Lakini katika maisha ya watu ni ili usipate kile ambacho unataka kupata. Mungu ametuahidia baraka, kashatubariki kwenye Waefeso kwa baraka zote za rohoni, zote tumeshabarikiwa, tunaishi kwenye baraka hizo. Lakini kwa nini bado mazingira yanakuwa ni magumu? Kwa sababu ya hawa walinzi. Petro na Yohana na Yakobo na hawa kina Paulo na Sila walikuwa wameokoka, lakini pamoja na wokovu wao na kuhubiri Injili na kutenda miujiza na mambo mengine, lakini walikamatwa, walifungwa, na walinzi waliwekwa, na walinzi waliwekwa. Kwa hiyo leo, mchana wa leo, nataka tupambane na hizo roho.
Mlinzi yoyote ambaye yuko kwenye maisha yako. Kuna walinzi ambao wanalinda nyumba isipate amani, ndoa isipate amani. Kila ikipata amani wanakuja wanachochea kitu kingine. Ikipata amani, ndio maana unakuta wanandoa wanagombana leo kwa ajili ya watoto, kesho wanagombana kwa ajili ya mambo ya mishahara, kesho kutwa unasikia wanagombana kwa sababu chakula kilikuwa kibichi. Siku inayofuata unasikia kila mahali wakipatana kwenye hili wanagombana kwenye hili, wakipatana kwenye hili kwa hiyo unakuta wamekuwa na amani kwenye watoto, wanagombana kwenye mambo ya mishahara. Wakifikia mishahara wamepata amani, wanagombana kwenye mambo ya chakula kimechelewa kupikwa. Wakipatana wanagombana kwenye mambo ya wageni. Wageni wanaokuja mimi siwaelewielewi. Tayari inaanza furugu. Wakipatana kwenye mambo ya wageni, wanagombana kwenye mambo ya sadaka za kupeleka kanisani. Kwamba wiki iliyopita ulipeleka sadaka fungu, na wiki nayo unataka kupeleka fungu tena, wanagombania huko. Lakini mchana wa leo hawa walinzi lazima wapigwe kabla hatujaondoka hapa. Sema amen. Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Weka mikono yako juu, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema tena katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Bwana, mchana wa leo kuna walinzi wanaolinda maisha yangu ili nisipate upenyo, ili nisipate faida ya maisha ya wokovu, ya maisha ya huduma, ya maisha ya vipawa, ya maisha ya kikazi, ya maisha ya kibiashara, ili nisipate faida.
E Bwana, mchana wa leo kuna walinzi wanaolinda maisha yangu ili nisipate upenyo, ili nisipate faida ya maisha ya wokovu, ya maisha ya huduma, ya maisha ya vipawa, ya maisha ya kikazi, ya maisha ya kibiashara, ili nisipate faida.
Mchana wa leo kila mlinzi anayesimama kwenye maisha yangu, huyo mlinzi ninampiga kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo kila mlinzi anayesimama kwenye maisha yangu, huyo mlinzi ninampiga kwa jina la Yesu.
Kila mlinzi anayesimama ili kuzuia nisipokee baraka zangu, kila mlinzi anayesimama ili kuzuia baraka zangu zisije, huyo mlinzi ninampiga kwa jina la Yesu.
Kila mlinzi anayesimama ili kuzuia nisipokee baraka zangu, kila mlinzi anayesimama ili kuzuia baraka zangu zisije, huyo mlinzi nampiga kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo na awe kama wafu, na awe kama amekufa kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo na awe kama wafu, na awe kama amekufa kwa jina la Yesu.
Asione, asisikie, asiongee, asitembee, asiseme chochote juu ya maisha yangu, asiseme chochote juu ya kazi yangu kwa jina la Yesu.
Asione, asisikie, asiongee, asitembee, asiseme chochote juu ya maisha yangu, asiseme chochote juu ya kazi yangu kwa jina la Yesu.
Asifanye chochote juu ya afya yangu, asifanye chochote juu ya uchumi wangu kwa jina la Yesu.
Asifanye chochote juu ya afya yangu, asifanye chochote juu ya uchumi wangu kwa jina la Yesu.
Ewe mlinzi, ninakupiga kwa jina la Yesu.
Ewe mlinzi, ninakupiga kwa jina la Yesu.
Haijalishi ni mwanamke, ninampiga kwa jina la Yesu.
Haijalishi ni mwanamke, nampiga kwa jina la Yesu.
Haijalishi ni mwanaume, haijalishi ni kijana, haijalishi ni binti, haijalishi ni mtoto.
Haijalishi ni mwanaume, haijalishi ni kijana, haijalishi ni binti, haijalishi ni mtoto.
Mchana wa leo ninampiga kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo nampiga kwa jina la Yesu.
Atoke kwenye baraka zangu, atoke kwenye uchumi wangu, atoke kwenye njia yangu, atoke kwenye ndoa yangu, atoke kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Atoke kwenye baraka zangu, atoke kwenye uchumi wangu, atoke kwenye njia yangu, atoke kwenye ndoa yangu, atoke kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mlinzi aliyesimama ili kunizuia mchana wa leo, ninaagiza malaika wangu na ashuke.
Kila mlinzi aliyesimama ili kunizuia mchana wa leo, ninaagiza malaika wangu na ashuke.
Aliyeshuka wakati wa Yesu na ashuke.
Aliyeshuka wakati wa Yesu na ashuke.
Aliyeshuka wakati wa Petro na ashuke.
Aliyeshuka wakati wa Petro na ashuke.
Aliyeshuka wakati wa Paulo na ashuke kwa jina la Yesu.
Aliyeshuka wakati wa Paulo na ashuke kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, mchana wa leo, naagiza malaika, naagiza malaika wapambane na walinzi wa kichawi, wapambane na walinzi wa kipepo, wapambane na walinzi wa kijini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, mchana wa leo, naagiza malaika, naagiza malaika wakambane na walinzi wa kichawi, wapambane na walinzi wa kipepo, wapambane na walinzi wa kijini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mlinzi anayesimama ili kunizuia, ninampiga, ninampiga, ninampiga kwa jina la Yesu.
Kila mlinzi anayesimama ili kunizuia, nampiga, nampiga, nampiga kwa jina la Yesu.
Hebu piga wakati huu, piga
Yes, piga walinzi wote sasa, walinzi wote wa kipepo wapigwe, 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 wapigwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
walinzi wa uharibifu, walinzi wa uharibifu.
Agiza malaika wa Bwana, malaika wa Bwana washuke Kama jinsi ambavyo malaika walishuka wakapambana, wakamsaidia Petro, wakamsaidia Paulo na Sila, ndivyo watashuka sahi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yapasatapo.
Walinzi wote wanaotulinda, wanaolinda watoto wetu, wanaolinda elimu zao, wanaolinda kazi zao, wanaolinda huduma zetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na wapiga na wapiga na wapiga, wapiga walinzi wapigwe, na wapiga walinzi, walinzi wote katika ulimwengu wa roho wanaotufuatilia kwa siri.
Yatatata. Yatatata.
Oanisha somo hili, oanisha jambo hili na neno somo hili ambalo tumefundishwa leo na ile picha ulioonyeshwa na mama askofu ya kwamba kuna walinzi ambao wanatembea na mtu katika ulimwengu wa roho ambao wanakuzuia ili usistawi, ili usifanikiwe, ili usione mema, ili mtoto, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wapiga walinzi mchana wa leo, hawatasimama, hawatasimama, watakuwa kama wafu, watakuwa kama wafu. Omba wawe kama wafu, wapigwe, wapigwe, wawe kama wafu. Unapopita kwenda kuchukua baraka zako hawatakuona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wapigwe, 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 hawa walinzi na wapiga, hawatasimama, hawatanishika, hawatanizuia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Napita katikati yao, napita katikati yao, napita katikati yao, maana wote nimeweka chini. Ninawaona walinzi wote wakiwa wamelala chini kama wafu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Walinzi wote waliokuwa wanakulinda, waliokuwa wanalinda kazi yako, waliokuwa wanalinda biashara yako, wamelala kama wafu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo hawatasimama mchana wa leo, hawatasimama mchana wa leo, hawataweza kusimama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo. Yes, walinzi hawatasimama. Leo ni mwisho. Wamekulinda miaka yote, leo natangaza kwamba ni mwisho. Wamelinda biashara yako miaka yote, wamelinda ndoa yako miaka yote, wamelinda huduma yako miaka yote. Leo ni mwisho, hawatasimama, hawatasimama. Leo ni mwisho, natangaza leo ni mwisho. Natangaza kwamba leo ni mwisho. Tangaza kwamba leo ni mwisho. Tangaza kwa kinywa chako ya kwamba leo ni mwisho. Walinzi hawa watakulinda. Uwakatae katika mchana wa leo. Kata walinzi wote uliopewa na kulinda. Ulipewa ukaambiwa ni kinga, sio kinga, wanakulinda ili usifanikiwe. Ulipewa ukaambiwa watakulinda, kumbe ni mashetani anakulinda. Kataa, watakuwa kama wafu, hawatakuweza tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, hamtaniweza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hao walinzi hawataniweza. Walinzi wa kipepo, walinzi wa kichawi, walinzi wa kiganga, walinzi wote wa mizimu wanaotulinda, wanaolinda elimu za watoto wetu, waliotuwekea viwango kwamba hatutafika hapa, kwamba hatutafika form 6, hatutafika form 4, hatutafika chuo kikuu. Walinzi hao nawapiga kwa jina la Kristo wa Nazareti. Walinzi ambao wanasambaza magonjwa usiku wa manane, na wapiga hao walinzi leta maskini, na wapiga kwa jina la Kristo wa Nazareti. Wanaotuzuia ili tusitoe, wanaotuzuia ili tusitoe, wakijua kwamba tukitoa tutafanikiwa, na wapiga, na wapiga, na wapiga walinzi kwa jina la Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo,
Hebu sema tena katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu. Mchana wa leo ninabomoa, ninabomoa kila madhabahu ya walinzi inayotumika ili kuzuia baraka zangu.
Mchana wa leo nabomoa, nabomoa kila madhabahu ya walinzi inayotumika ili kuzuia baraka zangu.
Hiyo madhabahu naibomoa.
Hiyo madhabahu naibomoa.
Madhabahu yoyote ya kichawi, madhabahu yoyote ya kifamilia, madhabahu yoyote ya ukoo, hiyo madhabahu naibomoa kwa jina la Yesu.
Madhabahu yoyote ya kichawi, madhabahu yoyote ya kifamilia, madhabahu yoyote ya ukoo, hiyo madhabahu naibomoa kwa jina la Yesu.
Haijalishi imejengwa na nani, hiyo madhabahu naibomoa.
Haijalishi imejengwa na nani, hiyo madhabahu naibomoa.
Na mchana wa leo, na mchana wa leo ninamlani yeyote atakayejenga tena hiyo madhabahu kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, na mchana wa leo ninamlaani yeyote atakayejenga tena hiyo madhabahu kwa jina la Yesu.
Yeyote atakayejenga madhabahu ya kuleta mabaya kwenye maisha yangu, ya kuleta hasara kwenye maisha yangu, ya kuleta ajali kwenye maisha yangu, ya kuleta mikosi kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Yoyote atakayejenga madhabahu ya kuleta mabaya kwenye maisha yangu, ya kuleta hasara kwenye maisha yangu, ya kuleta ajali kwenye maisha yangu, ya kuleta mikosi kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninamlaani yeyote yule atakayejenga hiyo madhabahu kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninamlaani yeyote yule atakayejenga hiyo madhabahu kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu na ibomoke, na ibomoke kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu na ibomoke, na ibomoke kwa jina la Yesu.
Hebu bomoa hizo madhabahu kwa muda mfupi.
Yes, yes, bomoa hiyo madhabahu, Madhabahu yoyote ambayo walinzi walikuwa wanaitumia, bomoa mtu wa Mungu, usinyamaze, bomoa, bomoa, bomoa hiyo madhabahu, alafu mlaani yule mlinzi ambaye atasimama kwenye malango ili kujenga tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huyo mlinzi alaaniwe, atakayesimama, awe ni mwanaume, awe ni mwanamke, awe ni binti, awe ni mtoto, atakayesimama ili kupajenga mahali tulipobomoa leo, alaaniwe kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Natangaza katika ulimwengu wa roho, natangaza katika ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu Kristo.
Raposata yatasata yatapose.
Yes, tangaza, tangaza, tangaza kwamba alaaniwe yoyote yule ambaye atasimama ili kujenga mahali ambapo tumepabomoa katika mchana wa leo. Neno hili likae katika ardhi, neno hili likae katika anga, anga la kwanza mpaka la sita. Neno hili likae katika ulimwengu wa roho. Yoyote yule, awe ni binti, awe ni baba, awe ni kijana, atakayesimama ili kujenga tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, alaaniwe kwa jina la Yesu Kristo. Alaaniwe yeye na uzao wake, alaaniwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Hebu sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu. Mchana wa leo, mchana wa leo, ninamlani, ninamlani kila mlinzi anayesimama kunitakia mabaya, kila mlinzi anayesimama kunifelisha, kila mlinzi anayesimama kunishusha chini, kila mlinzi anayesimama kuchukua vya kwangu, kuchukua vya kwangu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, mchana wa leo, ninamlaani, ninamlaani kila mlinzi anayesimama kunitakia mabaya, kila mlinzi anayesimama kunifelisha, kila mlinzi anayesimama kunishusha chini, kila mlinzi anayesimama kuchukua vya kwangu, kuchukua vya kwangu, kwa jina la Yesu.
Huyo mlinzi ninamlani kwa jina la Yesu.
Huyo mlinzi ninamlaani kwa jina la Yesu,
Hebu tufanye jambo la mwisho kabla ya kuondoka. Na ninachotaka wakati huu, baada ya hawa walinzi wakishakuwa kama wafu, Mungu akupe kibali. Kibali unapoingia na unapotoka, kibali kwenye maofisi, kibali kwenye huduma, kibali kwenye ndoa, kibali katika maisha ya kawaida, kibali popote pale. Kibali ni cha kipekee sana. Kibali ni ujumbe na ni somo la kipekee. Kibali kinahitajika. Kibali kinahitajika kwa wachumba, kibali kinahitajika kwa wanandoa, kibali kinahitajika mashuleni, kibali kinahitajika kazini, kibali kinahitajika katika huduma. Kibali kinahitajika, kibali ni cha kipekee. Hebu sema katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu. Mchana wa leo ninaomba mahali popote kibali changu kilipochukuliwa, mahali popote kibali changu kilipopotea, mchana wa leo ninaomba kibali changu kirudi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninaomba mahali popote kibali changu kilipochukuliwa, mahali popote kibali changu kilikopotea, mchana wa leo ninaomba kibali changu kirudi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
E Bwana, ninaomba kibali juu ya mbingu, kibali juu ya nchi kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, ninaomba kibali juu ya mbingu, kibali juu ya nchi kwa jina la Yesu.
Kibali kipatikane kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kibali kipatikane ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu.
Hebu weka mikono yako juu tena. Wakati mama askofu anakwenda kuombea maombi maalum katika mchana wa leo. Weka mikono yako juu, fumba macho yako, mtafakari Mungu aliye hai. Ni maombi yangu na nimekuwa nikitamani hivyo. Natamani kila mtu wa Betheli apate upenyo. Natamani kila mtu wa Betheli apate kufanikiwa. Na kila roho nitakayoshuhudiwa kwamba inataka kurudisha nyuma, tutapambana nayo. Tutapambana nayo. Lazima mtu wa Betheli upate upenyo. Upenyo ule ule uliokusudiwa. Alipita Yakobo akiwa na fimbo tu, lakini alirudi akiwa na matuo matuo ya baraka za kiungu. Natamani watu wa Betheli mfanikiwe. Mungu awatetee, Mungu awape kibali, Mungu awape kazi, Mungu awaneemeshe. Inawezekana. Na kwa sababu unaamini kwamba imekuwa, nataka umshukuru Bwana kwa muda mfupi, kumwambia asante, maana sasa unatembea ukiwa na kibali, na wale ambao ni walinzi wamekwisha kuwa kama wafu kwa jina la Yesu Kristo. Hawakuona wakati Yesu Kristo amefufuka, hawakuona wakati Petro anatoka gerezani, lakini pia waliachilia wakati Paulo na Sila waliposifu, na ndivyo itakavyokuwa kwako katika jina la Yesu. Hebu mwambie Bwana asante.
Baba, katika jina la Yesu, mwambie Bwana asante. Inua kichwa chako, sema na Bwana, mwambie Bwana asante. Sema tu, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Inua kinywa, sema asante, sema asante. Mwambie Bwana asante, sema asante. Sema tu asante, mwambie Bwana asante. Mshukuru Mungu muumba mbingu na nchi. Bwana anakwenda kutenda. Mshukuru Bwana, yupo kwa ajili yako. Mshukuru Bwana. Mwambie tu Bwana asante. Rama sedebo shakala masai. Mwambie Bwana asante, Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante, Bwana asante. Mwambie Bwana asante, Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie Bwana asante, maana vilivyopotea vinakwenda kurejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Vile ambavyo walinzi walizuia vinakwenda kurudia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, walinzi wameshindwa, walinzi wamekuwa kama wafu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Walinzi hawana nafasi kwenye maisha yako, walinzi hawajafanikiwa. Mwambie Bwana asante. Unatoka ukiwa na nguvu, unatoka ukiwa na baraka za Bwana, unatoka ukiwa na neema ya Mungu. Wema wa kutosha wa Bwana unakuwa juu yako mchana wa leo. Neema ya Bwana ya kutosha inakuwa juu yako. Fadhili za Bwana za kutosha zinakuwa juu yako mchana wa leo.
Hallelujah. Jesus. Asante Yesu. Hallelujah. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru. Nasema asante kwa sababu ya siku ya leo. Kwa maana umesema wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni. Maana huu ndio wakati wa kutusaidia. Na ndivyo tulivyokuona e Bwana ukiturehemu, lakini tumeuona msaada wako siku ya leo. Tunakiri kwamba Mungu wa mbinguni umetenda mambo makuu maishani mwetu. Tumeona vile ambavyo Mungu umetutoa katika kila mtego. Mtego umevunjika na nafsi zetu zimeokoka. Asante kwa sababu ya kazi yako. Na tunavunia matendo makuu ambayo Bwana umefanya katika maisha yetu. Na tunakiri kwamba hatutakuwa kama tulivyokuwa, kwa kuwa Bwana umetusaidia. Msaada wako ni mkuu sana. Tumeuona mkono wako, tumeona matendo yako makuu. Niseme nini tena Mungu wetu mwema, wakati ambapo Bwana tumefika mwisho ya ibada yetu, tunaomba basi Baba ukatulinde na kututunza. Ninatangaza juma jema, juma lenye mafanikio, juma lenye baraka. Tukakuona wewe tuingiapo na tutokapo, tukabarikiwe tunapoingia na kutoka, watoto wetu wakalindwa na kutunzwa nawe, tukaone tukifanikiwa katika kila tulifanyalo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante e Mungu kwa sababu ya wingi wa baraka ambao utatujilia. Asante e Bwana kwa sababu ya fadhili zako ambazo zitatufuata kila tunapokwenda, katika jina la Yesu Kristo. Tunajiweka mikononi mwako mahali palipo ulinzi na usalama, ili Bwana tukalindwe nawe kwa njia ya imani kama neno lako lisemavyo, katika jina la Yesu Kristo. Yoyote ambaye ni mgonjwa, Bwana achilie uponyaji wa kweli, achilie changamko la kweli la moyo katika jina la Yesu Kristo, na kutukuza Mungu wetu mwema, kwa sababu utakuwa mwaminifu kama neno lako lisemavyo. Wewe unadumu kuwa mwaminifu katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Kila mmoja aseme amina. Mpigie Bwana Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu.